BMG, pamoja daima.
Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba serikali na wizara yako kutupatia maeneo potential ambayo yana reserve na grade nzuri, kwani kuna maeneo ambayo yamerudishwa na yanamilikiwa na serikali, ili tuweze kushindana kiuwekezaji nchini, kwani tumetimiza vigezo vya Watanzania wanaweza. Matumaini yetu utachukua ombi hili kwa namna ya pekee, na pale itakapopatikana fursa tunakuomba uweze kutukumbuka. Mheshimiwa Waziri, tunatoa shukrani za pekee kwa serikali hii ya awamu ya sita kwa ushirikiano mkubwa tunaopata pamoja na sera nzuri za kusimamia nchi ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kututembelea na kuona kazi zinazofanywa na wawekezaji wa Kitanzania. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa ujio wako wa kututembelea mradi huu kwa kujionea uwekezaji wetu pamoja na changamoto zetu. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unamilikiwa na Watanzania na unaendeshwa na Watanzania kwa 100%. Hivyo uwekezaji huu tumeonyesha nia ya dhati ya Tanzania ya viwanda mwaka 2025. Mheshimiwa Waziri, tunaomba utufikishie salamu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa juhudi anazochukua kuimarisha uchumi wa nchi, na sisi wawekezaji wa ndani tunamuunga mkono na tunamwahidi ushirikiano wa dhati katika kuijenga Tanzania ya viwanda. Pamoja na kujitahidi huku, tuna changamoto kubwa Mheshimiwa Waziri. Tunapata umeme mdogo, low voltage, ambapo wakati mwingine baadhi ya mitambo inashindwa kuendeshwa. Tatizo la kukatika umeme mara kwa mara na kupelekea uzalishaji kushuka na malengo tuliyojiwekea kutoafikia na kuharibu mitambo. Ucheleweshwaji wa utoaji wa vifaa spare parts bandarini. Hii husababisha kutofikia lengo la uzalishaji, kwani inatubidi kusimamisha mtambo kwa muda mrefu kusubiri vifaa. Tunaagiza vifaa kwa wiki moja, lakini inachukua mwezi mmoja bandarini kuvitoa. Mheshimiwa Waziri, kwa ujio wako katika mgodi huu tunaomba sana ututatulie tatizo hili. Kuna changamoto kubwa ya uhaba wa maji katika kijiji cha Buhunda, kitongoji cha Ishokela na vijiji jirani. Mheshimiwa Waziri, kutokana na mradi mkubwa wa kitaifa wa maji Ziwa Victoria, tunaomba serikali kupitia ziara hii kuangalia pia vijiji vilivyopo karibu na mradi huu wa maji ili kupata huduma hii muhimu ya maji. Kwa upande wetu itapelekea kufanya kazi kwa uhakika zaidi na kuleta tija katika taifa letu. Mheshimiwa Waziri, kwa mamlaka yako unaweza wasiliana na waziri wa maji pamoja na waziri wa nishati ili kutuondolea changamoto hizi kubwa tulizonazo zinazopelekea kuendesha mradi kwa hasara na kushindwa kufikia malengo. Changamoto inayotukabili ni ya kupata mradi mkubwa na wenye grade nzuri, kwani huu ni mradi pekee katika size ya kati, yani medium scale, inayoendeshwa kwa grade ya 1.5 kwa tani. Asanteni sana.
Na wale ambao wanakufahamu kwa muda mrefu, na mimi nikiwa mmojawapo, hatushangazwi na hiki unachokifanya, kwa sababu kwa kiwango kikubwa sana ukizungumza uchimbaji madini hapa nchini, ni wazawa kuanza kuchimba seriously na kuinvest seriously. Utawataja wengi, lakini utamtaja na Baraka yupo, na kama utataja wachache basi na Baraka yumo kati ya hao wachache. Huyu bwana anachimba, hachimbii mdomo. Mimi wanawaambia kuna wachimbaji wa aina nyingi, kuna wanaochimba madini na wachimbia mdomo. Bahati mbaya sana wachimbia mdomo wanasikilizwa zaidi kuliko wanaochimba. Na kwa hiyo tunakupongeza sana kwa mradi huu. Mtu akija hapa anaweza akaona, atafika tu ataona tayari pamejengwa, lakini jasho walilotoa kufikia hatua ya kufika hatua hii, kuna wakati Nilipewa taarifa umeshajenga, umekamilisha, kutokea fault na yenyewe inahitaji mapesa mengi, inabidi tena kurekebisha hizo kasoro, lakini mmestahimili, mmefika mwisho. Na kilichonifurahisha kikubwa sana ni mfumo wa mradi huu wa kuwahusisha wananchi wa kawaida kabisa. Isinka kwenye mradi huu ana 20% na Busoro ana 80%. Kwa hiyo mradi Bwana Baraka sio tu ametoka huko atokapo akaja Misungwi hapa Buhunda, lakini amekuta na wenyeji na wao wamewaingiza kwenye mradi. Jambo hili ni la kupigiwa mfano na tunakupongeza sana kwa maono hayo, lakini tunawashukuru sana Isinka. Isinka mmebuni vizuri. Kuna wenzenu bwana, wakifika mwekezaji wanawaambia wewe nipe changu. Shilingi ngapi? Wewe lete ulionayo tuachane. Akishakulipwa tu hivi, baada ya muda wanaona mtu anaanza kuuza dhahabu, anaanza unajua mradi wetu huo, sisi wanyonge tulionewa. Lakini wao wenyewe mezani waliweka mkataba, wakaomba na hela yao. Matokeo yake sasa mnaanza sasa TAKUKURU kachunguze pale, TAKUKURU anakuja mafuta ya serikali, anakuja anakuta hamna kitu. Lakini nyie kwa kuamua kuchukua asilimia mmewaza vizuri sana. Hiyo ndio akili ya uwekezaji. Hata ungepewa bilioni 5 zitaisha tu, lakini ukiwa na ushirika na asilimia zako mle ndani utakuwa unapata kidogo kidogo kwa maisha yote ya mradi. Na kwa sababu sasa kama mnaishi vizuri, inawezekana mkafika mahali mkasema bwana wewe sikiliza bwana, hapa tumemaliza kuchimba, tumepata leseni nyingine labda Musoma, twende na sisi ni wabia wako. Watu wengi wamekuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo nawapongeza sana watu wa Misungwi, mmethibitisha nyewe ni wajanja. Ili kwa sababu mna mkuu wa wilaya mjanja na mbunge mjanja, ndio maana mmefikia hatua hiyo. Lakini niseme ni model nzuri sana, na naomba mkurugenzi washike mkono hawa watu. Wakati mnafanya shughuli zenu, tunafahamu kuna mambo mengi sana kurudisha mtaji ulioweka. Kwa sababu najua mwenyekiti wa kitongoji nimemwona yuko wapi, yeye angetamani kuona tu kama uzalishaji umeanza tayari tuko kwenye faida. Lakini lazima mjue unapokuja kuwekeza mradi huu unaweka hela, baadaye unaanza kurudisha polepole mpaka ufike kupata hatua, kupata faida, inaweza ikachukua muda kidogo. Kwa hiyo kwa sasa, kwa kipindi tu cha muda mfupi toka mwishoni mwa mwezi mwaka jana, kampuni imeshatoa kodi na mirabaha yake zaidi ya bilioni 2. Si pesa ndogo, ni pesa nyingi sana kwa muda mfupi. Na tunaamini italipa kodi nyingi zaidi. Sasa nawaomba wana kijiji, wana Nzengo, mshirikiane na kampuni hii. Wakija wageni waje wajifunze. Unajua utaratibu wa kuamini wa Tanzania ni hali ngumu, na yenyewe tukiwa na Watanzania wa namna hii 20 tu, 20 tu, hawa wageni wanaokuja kuja kuwekeza nao watakuja na nidhamu, wanatuheshimu kwamba sisi wenyewe tunaweza kuwatengeneza watu wetu. Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nia yake ni moja, ni kutengeneza mabilionea wake, mamilionea wake. Wakitaja mabilionea nchini, wataje mabilionea ambao serikali imeweka mkono wake kuwatengeneza. Tunataka kuwatengeneza matajiri kwenye sekta ya madini kwa kuwapatia fursa za kuchimba, kwa kuwaongoza vizuri, sio kwa kutishana, kwa kuweka mfumo ambao utakuwa rahisi, utamfanya kila mmoja alipe kodi na kila Mtanzania afurahi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mradi huu pamoja na miradi mingine tulionayo utakuwa mfano mzuri sana wa kuigwa mahali pengine, na tunaomba tukutie moyo kwamba umeomba maeneo mengine, ndio kazi yetu sisi Wizara ya Madini. Kama mnadhani yako maeneo ambayo mnayahitaji, ambayo mnahitaji kuwekeza zaidi, mtuambie. Unajua tunapouza kwa watu wa nje kwamba jamani, mje mwekeze nchini, hata wa ndani ni lazima tuwauzie hiyo fursa na tuwasaidie. Niwaombe wote tuliomo serikalini tunaosimamia sekta ya madini, kazi yetu iwe kuwafanya watu wachimbe madini kwa amani, kwa salama, kuwasaidia. Wazungu wanasema to facilitate, tuwawezeshe. Tusiregulate tu. Regulate ni kufanyaje? Kudhibiti tu. Najua kudhibiti, mtu anapenda sana kudhibiti.
Dhibiti hapo umekosea, piga faini. Au umekosea, kamata weka ndani. Hapo umekosea. Wakati mwingine si lazima mtu mkamate, si lazima mweke ndani. Wakati mwingine mtu mwambie tu. Si ndio jamani? Mwambie tu. Na mwanadamu ameumbiwa kukumbushwa. Lakini mimi nafahamu Baraka na wenzake ndio Watanzania wa kwanza kabisa hata kuleta teknolojia ya kuchenjua kwa kutumia cyanide na vat leaching. Ni hawa kina Baraka. Na yuko hivi hivi. Wakati wanaanza walikuwa wanaonekana vichaa. Maana tulikuwa tunajua dhahabu lazima uchekeche, si ndio? Chekeche. Alafu hii mercury tumejua juzi sisi wengine kwamba ni sumu. Ilikuwa ni mkono wenyewe unapikicha kwenye kalai. Mwingine ana kidonda kabisa anapikicha na anaosha. Baadaye ndio elimu imekuja tukajua kumbe ni hatari, tukabadilisha teknolojia, tunafanya cyanide na hivi. Lakini walioleta wala sitokee mtu mwingine akajisifu, ni wachimbaji wetu wenyewe. Na sisi serikali tulitambua hapa. Lakini tunatakiwa kuona mbele zaidi kwamba nchi yetu sasa inaenda kwenye uchumi wa madini, na uchumi wa madini lazima tuzalishe wakina Baraka wengi zaidi, tuwapatie fursa ya kufanya. Wito wangu kwa wananchi, si kila anayefanikiwa ni mbaya. Si kila aliyefanikiwa ni mbaya. Tumeanza wote kijijini pale, nimeanza kaduka kadogo nauza soda na sigara. Kesho nikiwa na duka kubwa mnanigeuka mnaniita Freemason. Si ndio Waswahili tuko hivyo? Tunatamani tuwe wote tufanane, na hatuwezi kufanana wote. Na hii elimu lazima tuitoe kwa watu. Kwamba jamani, lazima tuwe proud, lazima tujivunie kuona mwenzetu anafanikiwa. Mtu akikuleta hapa huu mradi toka ameanza kujenga huyu, ameanza kuhangaika kujenga hapa mwaka gani?
2015.
2015. Fikiria ni shilingi ngapi zimepotea hapa. Alikuwa anaweka hela tu, hapati chochote. 2015 ikapita, 2016 ikapita, 17 ikapita, 18 akajaribu kuwasha. Nadhani ni kitu gani kiliharibika nadhani?
Tulikosa umeme kwanza.
Kwanza umeme ukakosa, baadaye imekuja 2021 mwezi wa 8 ndo wanaanza uzalishaji. Uvumilivu huo wote utauona hapo miaka mitatu. Ni mtu anaweka hela, kuna watu wanalipwa, kuna watu wanaishi. Sasa tusaidiane, na watu wa kuwasaidia ni sisi wananchi wenyewe na serikali. Na bahati nzuri serikali hapa Misungwi inawakaribisha wawekezaji. Tunafurahi kusema kwamba mkoa wetu huu wa Mwanza utakuwa mkoa wa mfano kwenye madini. Sehemu zinazochimbwa madini mkoa huu ni chache sana, lakini Misungwi ndio inaongoza. Sasa hivi tumeanza kuona na Kwimba, Sengerema ndio tutakuwa na mradi mkubwa, lakini kabla Sengerema haijaanza, kwa miradi midogo midogo tulionayo mwaka huu wa fedha mpaka Machi peke yake, dhahabu zilizouzwa kwenye soko letu pale mkoa mzima wa Mwanza ni tani 9. Yeah, kabisa. Tani, sio kilo, tani 9. Na serikali imeshapata na fedha yake, hela nyingi tu zimelipwa hapa. Sasa hizo dhahabu zote zile tusingekuwa na utaratibu mzuri zingetoroshwa. Unajua zingetoroshwa, zingeuzwa wapi? Zingeuzwa kwa majirani zetu. Alafu zikiuzwa kwa majirani zetu, ajira inakwenda kwao, kodi wanalipwa wao, alafu sisi tunabaki wa kulalamika. Si ndio jamani? Nataka niwaombe tu Watanzania tushirikiane na wachimbaji wetu, tuwalee, tuwafanye wafurahi kwenye biashara hii. Si ndio jamani? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilitaka tu nieleze moja. Hili la umeme na mimi nalichukua na la maji, na leo leo nitazungumza na wenzangu tuone namna gani tutafanya msukumo. Lakini TANESCO nadhani wewe una majibu kidogo. Hiyo low voltage nadhani unaweza kuisolve kwa kufanyaje?
Nashukuru. Kwa jina naitwa ni Boniface Kimazi, ni mwakilishi wa meneja wilaya TANESCO. Kwa ufupi, kutokana na hilo swali alilozungumzia au changamoto katika wilaya ya Misungwi, ni kweli hiyo shida huwa inajitokeza, ila sababu kubwa ni kwamba huwa inajitokeza ikiwa gridi ya taifa imeleta shida. Sasa ikileta shida, mara nyingi huku ndio tunapata tatizo hilo, alafu tatizo hilo huwa linaisha baada ya wenyewe kuwa wamekwisha kamilisha matengenezo ya kwenye miundombinu yao. Baada ya hapo ndio umeme huo unakaa sawa. Pia vile vile tukija kwenye changamoto za kukatika kwa umeme, huwa hizi huwa zinatokea wakati mwingine ikitokea kuna mvua kubwa inanyesha, alafu ikiwa imeambatana na upepo.
Sasa vikiwa vimetokea hivi, kuna wakati mwingine nguzo zinakatika, yani kwamba ni nguzo mpya lakini inatokea zinakatika. Alafu pia vile vile kuna sehemu moja tunaita Mbalika kule, kuna line yetu imefika mpaka kule, alafu transformer yetu iko maeneo ya ziwani pale. Kwa hiyo yale mandege wakati mwingine huwa kuna sehemu yanafika yanapumzika, yakisha shiba basi yanapumzika. Kwenye kupumzika kule huwa inatokea kwamba umeme tuseme kwenye kuruka pale kuna uwezekano, yani tofauti na ile ya kwamba ikitokea ndege amekaa kama kukaa wamesimama hawezi akapigwa na umeme, ila huwa inatokea pale ambako yanapoanza kupaa ndio yanagusanisha zile nyaya, yakigusanisha ndio kinachotokea kwamba umeme unakatika. Kwa hiyo kwenye solution ya pale ni kwamba kazi hiyo inaendelea na taarifa tulikwisha peleka mkoani, ila kuna kitu ambacho kitakuja kifanyike pale. Kuna vitu tunaita insulation ambazo tutaziweka upande wa juu ya line zile. Ikitokea tumeweka, manake hata ndege ikitokea amekaa pale hawezi akachapanisha nini zile waya. So shida ya kukatika kwa umeme ndio itakwisha kwa minajili hiyo. Ndio Mheshimiwa na Waziri.
Na kwa hiyo liko kwenye uwezo wenu wa mkoani, wala halihitaji makao makuu.
Yes, ilipo kwenye uwezo wetu. Yes. Ila kwenye upande wa gridi ya taifa it means wako kwenye upande wa usafirishaji. Kwa hiyo ikitokea ile manake inatuasili na huko. Ila pindi pale wanaporekebisha manake line na low voltage inapungua.
Kwa hiyo wateja wakubwa kama hawa, meneja muwatembelee, si ndio?
Yes. Sawa. Ndio.
Mjue changamoto.
Sawa.
Sababu sasa tukiwaacha hivi wenyewe wanafikiria, wanajitafutia majibu, atakuja shetani atawapa majibu ya uongo.
Ndio. Sawa.
Na akiwapa majibu ya uongo watayaamini. Na wakiamini serikali italaumiwa. Kwa hiyo nadhani, lakini ngoja tulipeleke, nitazungumza na Mheshimiwa Waziri pia nimwambie, akipata nafasi naye aje atembelee. Tutazungumza leo leo na waziri wa maji, tuone anatusaidiaje kupata maji, lakini na sisi wenyewe kama tunaweza kupata vyanzo vya maji wenyewe, tukadrili wenyewe, tukawa nayo ya kutumia kwa muda.
Uwekezaji ulioko hapa ni zaidi ya dola milioni 20. Uwezo wa kuzalisha dhahabu inategemea na miundombinu niliyoisema hapa kama umeme. Kama umeme haupo, maana yake uwekezaji ni hafifu, uzalishaji ni hafifu. Kwa hiyo yote yanategemeana na ili uzalishe unategemea vitu vingi pia viweze kukusupport. Kwa hiyo uzalishaji wa ufanisi pamoja na umeme imara. Na kwa hali ya sasa hivi hauwezi kuzalisha kwa asilimia uliyoitarajia kwa sababu hakuna umeme wa kutosha, unakatika katika.
Labda tusaidie Mkurugenzi Baraka, ndani ya mwezi mmoja hii changamoto ya umeme inachukua muda gani na unalipwa kiasi gani kwa mwezi?
Kwa mwezi tunalipa tukifanya furu katika mara chache tunalipa mpaka milioni 156 kwa mwezi. Lakini katika sasa tunalipa milioni 100 na mpaka 20, 30 nategemea na. Lakini pia umeme unapokatika zaidi mara kwa mara unatuongezea cost, kwa sababu unapofanya ile kustart mtambo wa high voltage unakula current nyingi zaidi, kwa hiyo unasababisha kutengeneza hasara kwa sababu ya uwashaji wa mtambo ndio kazi. Kwa unadhani hauli umeme mkubwa, lakini kama unawasha umeme wako unatumika mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunapata hasara pia kwa sababu ya umeme katika mara kwa mara, na mitambo inaziba, ma control panel yanaungua, na vifaa vya madini havipatikani nchini, inabidi viagize nje ya nchi. Kwa hiyo inachukua muda kwa ajili ya kukimbizana na ndege. Na ndege zikifika pia kuna kitu kinaitwa TASAC nchini. TASAC inaweza kuleta mzigo kwa wiki moja, kaa pale mwezi, kwa bandarini mwezi mmoja. Mfano tulikuwa na container hapa la vifaa limechukua almost miezi miwili, kila siku tunazunguka. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo naamini Mheshimiwa Waziri anaweza kaendelea kuisisitiza ili nao wenzetu waweze kutoa mizigo kwa wakati, kwa sababu miradi ya machimbo ni kitu kinachokimbizana na wakati.
Huu ni mradi pekee ambao sisi tunaona una faida kwa upande wetu, kwa sababu kwanza umetusaidia tangu tumeingia mkataba na kampuni, tunaona kuna unafuu wa maisha tumepata, kipato chetu cha maisha kimepanda.
Sisi kama serikali tunahakikisha kwamba tunatengeneza mazingira bora ambayo yanavutia wawekezaji kuweza kuja kuwekeza bila kuwepo na milolongo ya kila design, kwa maana ya kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo serikali tupo popote wanapohitaji ushirikiano, tunakutana nao na tunawasaidia changamoto ambazo wanakutana nazo. Ndio kazi ya serikali, kwa sababu wawekezaji hao tunafanya nao vizuri na wanalipatia serikali pato.
Kwanza niwape taarifa kwamba kwenye serikali ya awamu ya sita miradi mikubwa miwili mipya iliyoingia kwenye uzalishaji wa madini nchini. Mradi wa kwanza ni wa Shanta ulioko Singida na mradi wa pili ni huu ambao tulioko hapa hapa Buhunda wa Busolwa Mine. Nataka niwahakikishie kwamba serikali tunapita kuiangalia hii miradi na kuona kuna changamoto gani. Kama kuna changamoto tushughulike nazo mapema kabla hazijawa matatizo. Tumeona hapa mradi ni mkubwa, umeajiri watu wengi, mrabaha na kodi mbalimbali ambazo zimelipwa kwa kipindi kifupi zaidi ya bilioni 2 zimekwisha kulipwa. Lakini kama mlivyoona wenyewe ni teknolojia ya kisasa, uchimbaji wenyewe wa kisasa na wanaofanya ni Watanzania. Na hii tupe changamoto wa Tanzania kwamba sisi wenyewe tunaweza kufanya hivi vitu kwa kushirikiana na watu wengine wenye teknolojia yao. Mwekezaji wa hapa ameshirikiana na watu, yeye mwenyewe ndo amewatafuta watu wenye teknolojia, wamekuja kumfungia mtambo. Kwa kweli ameajiri watu wa ndani na wa nje. Kwa kweli tunaona fahari kubwa sana kuwa na Watanzania wa namna hii ambao wao wenyewe wanasimama kwa ajili ya kuchimba madini. Nitoe wito kwa Watanzania wote waliomo kwenye sekta ya madini. Unajua ishu ya kuitwa mchimbaji mdogo kila siku ni lazima tufike mahali tuvuke kidogo. Serikali imewapa fursa nyingi sana, ni lazima wapambane kutoka kwenye uchimbaji mdogo kwenda kwenye uchimbaji wa kati. Nafahamu yako matatizo mengi ambayo yamo bado kwenye sekta ya madini, lakini rais wetu ametuwekea mfumo mzuri sana. Mfumo kuanzia kuwapatia maeneo ya kuchimba, lakini mfumo mzuri sana mahali pa kuuzia madini na kuondoa urasimu ambao ungeweza kuwachelewesha watu kuchimba madini. Mfano mzuri mtauona hapa, mwekezaji wa hapa na mradi mwingine Busolwa, challenge kubwa alionayo ni maeneo ya kuchimba. Kama serikali na wenzangu tutakwenda kuangalia, tuangalie maeneo gani mengine ambayo tunaweza tukampatia ili aweze kuendeleza uwekezaji wake. Ni washukuru sana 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 Busolwa Mine kwa ushirika wao pamoja na Isinka. Na unajua huu ni mradi mzuri sana ambao umechukua wanakijiji wamejiunga na mwekezaji kwa ubia wa 20% kwa 80%. Yaani wanakijiji wana hisa nyingi zaidi kuliko hata serikali ambazo tunazo kwenye free carried interest. Kwa hiyo tunampongeza sana mwekezaji kwa kuona umuhimu wa kuwashirikisha wengine na kufanya kazi kwa pamoja. Wakati wote mkifanya kazi kwa pamoja mtapata mafanikio. Hapa tumeona kuna changamoto moja, umeme; mbili, maji. Mimi kama waziri wa madini tutazungumza na mawaziri wenzangu tuone tunapambana vipi na hili jambo. Bahati njema Wizara ya Nishati kila mahali tunapowapelekea changamoto hii wanaifanyia kazi kwa haraka. Wizara ya Maji wanafanya kazi kwa haraka. Tunaamini na kwa kushirikiana na serikali ya mkoa tutalisukuma hili jambo ili liende kwa haraka tuweze kuona mradi huu unaleta tija. Ndio.
Mheshimiwa, uanzishwaji wa masoko ya madini umeweza kwa kiwango gani kudhibiti utoroshaji wa madini na kuwezesha taifa kunufaika?
Sasa jamani, hili swali la kila mara, unajua tuna masoko haya hayahitaji tena kupigiwa debe, yanajipigia debe yenyewe. Mtaona kama Mwanza peke yake, nimeeleza hapa kwamba zaidi ya mwaka mpaka kutoka mwaka wa fedha huu tunaenda nao mpaka Machi 22 dhahabu zilizouzwa kwenye masoko yetu yote mkoa wa Mwanza ni zaidi ya tani 9 za dhahabu. Utaona kwamba ni madini mengi ambayo yameuzwa hapa na fedha nyingi ambazo zinazunguka Mwanza. Kwa hiyo masoko haya yametusaidia kupunguza utoroshaji wa madini, lakini kuwapatia bei ya uhakika wachimbaji wetu na kupambana na madini feki. Tulikotoka huko nyuma kabla ya masoko watu walikuwa wanakuja hapo wanauziwa madini feki. Sasa hivi chance ya kumuuzia mtu madini feki kwenye masoko yetu haipo, kwa sababu teknolojia ya kupima madini ambayo ni halisi ipo pale na hakuna mtu anaweza kwenda kuuziwa madini feki. Pili, bei. Zamani wachimbaji wadogo walikuwa wanaweza kununua dhahabu kwa punguzo ya asilimia mpaka 50. Leo hauwezekani. Tunachukua bei ile ile ambayo ni ya London Metal Exchange, tunatoa 10% tunauza na watu wananunua, na wako wengine wanauza Mwanza wananunua kwa bei ya London siku ile ile. Kwa hiyo hauna sababu ya kutorosha. Watu walikuwa wanatorosha kwa sababu kuna tozo nyingi, tumezipunguza nyingi, zimebaki ndogo ndogo ambazo tunaziangalia na zenyewe, lakini walikuwa wanapunjwa sana, huwezi kupunjwa, walikuwa wanadhulumiwa, huwezi kudhulumiwa. Kwenye masoko kuna benki, huhangaiki kubeba na pesa. Masoko ni mkombozi, na ndio maana tunasema tutaendelea kufungua masoko mengine zaidi na kuyaimarisha yale yaliyopo ili yaweze kuwa na tija zaidi. Nawashukuru sana.